Sana unajua wewe, maana nina mawazo kweli yani. Nilikuwa natafuta chumba maeneo haya yani, sijategemea kama nitapata kirahisi chacha.
Chacha Mangi, bachi twende kwa huyo dalali nikaone iko chumba fasta fasta, maana natamani chana, nataka chana nipate iko chumba ili mambo mengine yaendelee. Tunajua tena na huyo dalali hatutaka hela nyingi kweli Mangi. Kwa hiyo mi nataka chumba cha umeme, nataka chumba chenye umeme, alafu chumba chenye chilling board itakuwa chafi chana, unajua tena. Basi twende chetu basi Mangi, tunaita kafunga duka tu hapo mara moja. Kama vipi mi nitakupa hela ya uchumbufu au sio?
Sasa ina shida bwana, yaani iko chumba umepata, yaani ondoa chaka kabisa, ondoa chaka kabisa. Basi haina shida, wacha mimi nifunge hapa, hapo tuendelee nikupeleke kwa huyo dada, nikupeleke kwa huyo dalali. Hapo kuhusu hiyo hela unataka kunipa hela usumbufu, itakuwa vizuri sana. Utanipa hela usumbufu, wewe utajua utanipa shilingi ngapi bwana? Najua mimi una hela wewe. Wewe una hela. Nikisema unipe hela usumbufu hapa kufunga ile duka, nanipa hela nyingi wewe. Wewe nipe hela maji tu bana, chali yangu, nipe hela maji tu. Basi haina shida bwana, tuondoke, tusilete usiku. Tulize tu bwana. Tumuwahi sasa, maanake mida yao hiyo inaweza kaondoka pale ikawa shida.
Inawezekana jamani, mbali chana eh? Maana tangia tuende mpaka chacha hivi hatujafika bana. Chibola kama tungechukua pikipiki fasta bana, tufike facha facha maana.
Tushafika ndugu yangu, ni pale, unaona pale? Yaani pale kama dakika 5 hivi tushafika pale. Yaani ondoa pressure bana. Pale tukaenda mwendo huu, haina haja kuchukua pikipiki, haina haja ya kuchukua pikipiki. Tushafika pale fasta, tunamaliza kila kitu na pale tutawakuta wale madalali wale wapo wale, haondoki. Afadhali mwanangu nimekuona. Yaani mwanangu sikiliza, nimekuambia. Nimekuletea dili hapa na mteja, umeelewa eh? Huyu jamaa anataka nini huyu? Anataka chumba. Anataka chumba kizuri. Anataka chumba kizuri chenye ceiling board. Sasa ngoja uongee naye. Mteja huyo hapo. Wewe ongea naye. Kwa hiyo bwana wewe mimi ngoja niondoke zangu sawa sawa. Niende zangu mimi nikafungua duka langu. Maana nimefunga duka kwa sababu yako unajua wewe. Kwa hiyo mwanangu usiniangushe. Umeelewa vizuri? Basi poa bwana. Mimi ngoja nikuache na jamaa. Mimi niondoke zangu hapa. Jamaa ndo huyo hapo huyo. Ongea naye uelewane naye vizuri bwana. Umeelewa bwana Unga Robo eh?
Hizo ndo babaji. We fresh tu. We sijua zangu. Hapa tunajulikana hapa koti hapa kwamba ndo dalali. Wananiita Unga Robo. Dalali wa maana si unajua. Basi fresh mwambie aje nipeleke. Vyumba vyote vipo, akitaka ghorofa yeye tuna mfuko wake. Vipo vya kila aina. Yaani nina chumba vingi sana. Ni yeye tu mwenyewe na uamuzi wake. Kuna chumba iko ndacho mwanangu iko hatari, maji kila kitu umo umo. Yategemea ataka sehemu gani, yani si unajua tena. Sengine anaweza akaja akaanza kusema yeye anataka sehemu fulani fulani. Yeye tuna hela yake zipo hadi Kinondoni huko Magomeni, Mwananyamala, zote zipo yani design design, Uswahilini, Uzunguni. Wewe wetu wataka chumba, basi chumba umekipata. Yategemea wataka sehemu gani. Unataka nikupeleke sehemu gani katika sehemu hizo nilikwambia? Basi poa. We Mangi fresh, we nenda bwana. Taonana tu baadaye nini? Nitakuja dukani kwako hapo mambo kwa mazuri, au sio? Basi poa basi.